Ruto is the guy who used Rigathi Gachagua as a tissue paper. Alimtumia tu kama tissue kujipanguza na kuirusha tu kwa alafu akaiflash ikaenda. Before you join William Samoei Ruto's government, be aware of this particular political conman by the name Kasongo. Because Kasongo amebadilishania kila kitu. Siwezi mtrust hata kidogo. Yaani uruke mtu hadi ufanye aimpeachiwe because unataka kuchukua pale 2027, my guy, that was a miss. Because the more unaendelesha hii upuzi ambao because mi nitaita upuzi, there is nothing meaningful inaendelea hapa kwa hiyo tusidanganya. It is time to tell each other the truth. Tuambiane kama mtu anaenda njia ambayo si poa, tuambiane saa hii, because kazi yake ni kutumia watu kama tissue. Akimaliza na wewe, ukimvukisha anakutupa. They keep on saying that do not, wacha sasa tuongee kwa Kiswahili, Kizungu imekataa. But do not burn the bridge where you have passed when going up, because you will definitely need that particular bridge to cross when you are coming down. Kama ulichoma mahali fulani, kama venye Kasongo ameweza kuchoma pande ya Mlima Kenya, amechoma kabisa. Alichoma mara ya kwanza, kumbe kulikuwa kana ka bridge kengine. Sasa akapitia kwa hiyo ka bridge kengine. Bridge ya kwanza ambayo alichoma ya kwanza ilikuwa ya Uhuru Kenyatta. Bridge ya pili ambayo aliweza kuchoma ni ya Rigathi Gachagua, his only option. Saa hii atahangaika hadi 2027, atagojea hadi 2032, bado hataona. Na the only thing ambayo nafurahia saa hii ni kusikia Kasongo ataenda nyumbani 2027. That is the only thing that inaniweka ile hope na inaniambia, my guy, tulia, tulia, wacha pupa. 2027 is coming and the guy is going home. Because talking about Kasongo, the way he has terrorized this particular whole country, and it is out there. Tumejua jinsi ambavyo vijana wenzetu walikuwa wanafanyiwa hivi pale parliament, na kulikuwa na snipers juu, anaona hii ni kichwa binadamu, hii si pineapples ama watermelon. Alikuwa anaona hii ni kichwa ya binadamu, anaipoint alafu anaiweka chini cha through the orders above. Na obviously hizo orders zilitoka kwa the president. Hiyo jioni namkumbuka sana, alitokelezea pale nje akakuja akatuambia sisi ni criminals. I remember that. Si kitu ya mimi nakumbukanga sana June 25th, na ile imani hata nilikuwa nimebakisha kwa huyu jamaa iliishia hapo. It was so simple. Angevumilia hiyo masaa ifike, watu wangechoka, wangeenda home, alafu aweze kutimiza yale malengo ama zile issues ambazo zilikuwa zimeraisiwa na Gen Z, lakini badala ya kuangalia hivyo, yeye aliichukulia otherwise. Aliona, this is a threat, this is a threat, sijui what threat to sijui what. Akachukuana na ule jamaa mwingine, akadhania sasa hapa yake itakuwa express, itakuwa kusonga kusonga. Kikamramba. Kikamramba because right now elections zikiweza fanywa sasa hivi, just imagine huyu jamaa anaenda nyumbani mbio. Amekuwa akitumia watu kama tishu. Hakuna kitu kama hiyo. Ati mtu anakuuzia uoga anakuambia hii jamaa atawin, ataiba elections. Hakuna. Mimi even I'm just seeing the Somali community voting against him. They vote against him because they don't like his general idea. Watu wako huku wanasema Cushites wana support this particular fella by the name Kasongo. But the truth of the matter is, Cushites are not supporting him anymore. Hata hawataki kusikia hiyo jina karibu nao. Wanataka akae mbali na wao because wameweza kuona ile damage ameweza kumake kwa hii taifa. Alafu ile kitu wanaendelea kulaunch ni Transformers. Hiyo kitu inani nice. A whole president launching a transformer. Hey, hapo watu wa Bungoma na nyinyi mlituangushanga. Alikuwa president, deputy president, prime minister, former prime ministers, members of parliament, members of the Senate House, the governors, women reps, wote walikuwa pale. More than 50% of them in the whole country walikuwa pale wakiona transformer inalaunchiwa na whole president. Do you know how pathetic it is? Do you know how bad it is? You know, we keep on seeing this particular whole things as a joke. We keep on seeing this particular whole transformation agenda of the Gen Z as a joke, but we need to take some things seriously. The Gen Z movement, I like it. I like the energy behind it. I like how they are being propelled by positivity, not negativity. The only people who are being propelled by the negativities are only politicians, because they are only after their stomachs. And that's the reason that we keep on calling them tumbocrats. People like Oscar Sudi, Farah Maalim, Kimani Ichung'wah. Those are not leaders. Those are petty politicians. They cannot do anything to help this particular whole country. And that is a fact. You can take it to the bank, my guy. That's a fact. Hawa watu naonanga tu juu ya magari, hakuna agenda za huwanga wanatimiza. Ni kama kazi yao walielectiwa kuendanga tu campaign kila 24/7. Saa hii right now ukiulizwa Kimani Ichung'wah ako wapi, anatokanga bunge akiwa amekimbia mahali kuna mkutano ya Sugoi man, mbio bila hata kutumia akili. Jamani, it is not fair. It is not fair. This is the moment that we need those particular leaders that can govern this particular country, putting aside politics. Because politics is the enemy of the country right now. Politics. Kama kuna kitu inatuletea mashida saa hii, saa hii ni politics. Because nazo politics za Kenya zinakuanga tribalist, zinakuanga, lazima politics za Kenya zikuwe zinazungumzia something to do with tribalism. If you have noted that particular whole pattern in the last, maybe let us call it even 20 years, it has been the same, the same, and the same. And I keep on saying that there's something about politics that will never change. Because this is my opinion. For a country to work, it needs to go through a dictatorship phase. For a country to work, it needs to go through that particular dictatorship phase. Countries like China, Ukraine, Russia, South Korea are working perfectly because they underwent through the particular whole phase of dictatorship. But right now here in the country, we are about huyu sijui ni wa kutoka Mlima, ule ni wa kutoka Lake Basin, ule mwingine ni wa kutoka Mombasa, Modogashe. Hizo ndizo huanga zinatuongoza. Tribalism. Wakati tutaweza kutoa hiyo kipande tu, tuiondoe kwa constitution hiyo, just imagine hii taifa itaenda mbele, na tuban politics, hii taifa itaenda nywee. Na tuanze kuelect leaders who are intellectuals, not these particular ordinary demagogues that you keep on electing, that who doesn't know even how the country is being run. You know, delusional leaders. I don't want to contradict myself, but I'm generally the enemy of Kasongo, and everyone who is supporting Kasongo is my enemy, because Kasongo is the enemy of the development that we want in this particular country. There are those particular whole some few readers who kept on thinking that Kasongo can liberate this particular country, but through this particular 2 months, two or few months that he has been working, I don't think he got the balls to liberate this particular country. He is just a political maniac who keeps on learning wild. Nothing else that I can just come here and just say, this is a bargaining chip for teteering William Samoei Ruto. But that guy is a maniac. He is not a maestro like Raila Amolo Odinga, because Raila never bishans with these particular people. Sijaona akibishana na mtu akamwambia sijui ah. Hi. You got my guy. We need to have this particular whole conversation time over and over again. Thank you for watching. My good name is Anthony Jenga. See you same place.